Mtazamaji wa TAKUKURU TV, huu ni mlima Kilimanjaro. Mlima huu uliopo mkoa wa Kilimanjaro nchini Tanzania ndio mlima mrefu kuliko yote barani Afrika wenye urefu wa mita 5895. Mlima Kilimanjaro ni maarufu pia duniani na umekuwa kivutio cha watalii wengi wa ndani na nje ya Tanzania wanaofika kuutazama na wengine kuupanda hadi kileleni. Kilele cha mlima huu kinaitwa Uhuru, ambako Desemba 9, 1961 ilisimikwa bendera ya Tanganyika baada ya kupata uhuru. Pengine unaweza kujiuliza, kulikoni leo tunauzungumzia mlima Kilimanjaro? Basi enenda nasi hadi mwisho wa makala haya ili ufahamu undani wa mazungumzo yetu kupitia kipindi hiki cha Farashani hapa TAKUKURU TV. Mtazamaji, mwaka 2021 serikali kwa kushirikiana na wadau wengine wa sekta ya utalii walianzisha kampeni inayoitwa TWENZETU KILELENI. Kampeni hii imelenga kuutangaza zaidi mlima Kilimanjaro na kuhamasisha watu wengi kuupanda, ikiwa ni sehemu ya kutangaza utalii wa Tanzania na kusherehekea siku ya uhuru wa Tanganyika. Safari ya kuupanda mlima huu kupitia kampeni ya TWENZETU KILELENI hutumia takriban siku 5 hadi 6 na hukoma siku ya Desemba 9 ambapo taifa huadhimisha siku ya uhuru. Wadau mbalimbali walishiriki kampeni hii kwa kuupanda mlima Kilimanjaro mwaka jana 2021, pia mwaka huu 2022. Mwaka huu miongoni mwa washiriki walioupanda mlima huu walikuwa wakuu wa taasisi ya kuzuia na kupambana na rushwa TAKUKURU mikoa ya Kilimanjaro na Arusha, ambao pamoja na mambo mengine walieneza elimu kuhusu mapambano dhidi ya rushwa. Mtangazaji wetu Tezra Nkonya alibahatika kuongea nao kwa nyakati tofauti na walikuwa na haya ya kutueleza kuhusu safari hiyo iliyowafikisha katika kilele cha bara la Afrika.
Bi Zawadi, karibu sana.
Nashukuru, asante sana.
Kabla hatujaendelea, kwanza nitoe pongezi kwa tukio ambalo umeweza kulifanya la kuweza kufika katika kilele cha mlima Kilimanjaro. Na mtazamaji wa TAKUKURU TV, kabla hatujaendelea kwa undani zaidi, ningependa tu kukufahamisha vitu viwili vitatu kuhusiana na mlima Kilimanjaro. Cha kwanza, mlima huu unapatikana katika nchi ya Tanzania na mkoa wa Kilimanjaro. Mlima ule ukiwa ni mlima mrefu bara zima la Afrika, ukiwa ni mlima unaosimama kwa futi 19,341 ambao ni sawa na mita za kutoka usawa wa juu ya bahari mita 5895. Lakini pia mlima huu ni mlima wa volkano uliolala ukiwa na milima midogo ile ambayo inatoa volkano mitatu ambayo ni Kibo, Mawenzi pamoja na Shira. Na si jambo rahisi kama vile tunavyouona vile ukiwa unapita pale barabarani Kilimanjaro kuona kwa mbali, kuupanda si jambo dogo. Lakini leo tuko hapa na kaimu mkuu wa TAKUKURU mkoa wa Arusha ambaye atatupa uzoefu wake na yapi yaliyojiri na kwamba kipi kilikuwa sababu ya kuweza kufanya hilo tukio alilofanya. Mkuu, karibu sana.
Nashukuru, asante sana.
Kwa kuanza tungependa kujua uweze kumtaarifu au kumwambia mtazamaji wa kipindi hichi cha Farashani kwamba ilikuwa ni dhumuni la kufanya tukio hili la kuweza kupanda katika mlima huu wa Kilimanjaro.
Asante ndugu mtangazaji. Ni tarehe 29 ya mwezi huu wa 11, mwezi ulioisha wa 11, tulipokea barua au tulipokea maelekezo kutoka kwa viongozi na tulipigiwa simu na watu wa utawala wakitueleza kwamba wamepata mwaliko ambao umetoka taasisi ya TANAPA. Na kama tunavyofahamu, TANAPA ni mamlaka ambayo inasimamia hifadhi hizi katika nchi ya Tanzania.
Kwa hiyo ule mwaliko ulitoka TANAPA ukaenda kwa mkurugenzi mkuu wa Taasisi ya Kuzuia na Kupambana na Rushwa, ukialika watumishi kushiriki katika tukio la kusherehekea miaka 61 ya uhuru. Na tukio hili huwa linaadhimishwa kila tarehe 9 ya mwezi Disemba miaka yote. Na kwa muda mrefu tukio hili la kupandisha bendera ya uhuru, kama tunavyokumbuka wakati wa Tanganyika inapata uhuru, ni mwanajeshi ambaye wakati ule alikuwa ndo mkuu wa majeshi alipandisha bendera ya taifa mpaka katika kilele cha mlima Kilimanjaro, na tukio hilo lilihitimishwa siku ya tarehe 9 ya mwezi huu wa 12. Kwa hiyo sasa imekuwa ni maadhimisho ya tukio hilo toka wakati huo mpaka sasa hivi, na kwa muda mrefu ambao walikuwa wakiongoza ratiba hii ni wanajeshi wa Jeshi la Ulinzi wa Wananchi wa Tanzania. Kwa hiyo sasa kuna kiongozi wa jeshi hili la ulinzi la wananchi wa Tanzania, Brigadier Waitara, kwamba alivyoingia yeye akaona kwamba ni kitu ambacho kwa nini tu inakuwa ni wanajeshi. Of course wanatambua kwamba wao jinsi alivyokuwa anaielezea, wanaona wao wana dhamana kubwa au wanaweza wakafanya jukumu hili kwa uhakika zaidi. Kwa hiyo walikuwa wakiliongoza wao kwa miaka yote, lakini sasa baadaye wakaona kuna umuhimu pia wa kuhamasisha jamii kwamba kwa nini tu sisi ni wanajeshi ndio tunaofanya hili jukumu, mbona huu ni urithi wa nchi nzima na wa kila Mtanzania. Kwa hiyo wakaona kuna haja sasa ya kuhamasisha na taasisi na wadau wengine, ndipo likazaliwa hilo wazo la na wenyewe wakalipa kauli mbiu ya TWENZETU Kileleni, na lilianza rasmi sasa kushirikisha wadau wa taasisi nyingine, lilianza mwaka jana, na awamu ya kwanza ya ratiba hii au tukio hili ilikuwa inaitwa TWENZETU Kileleni, awamu ya kwanza ambayo ilifanyika mwaka jana. Kwa hiyo mwaka huu sasa wakawa wameongeza idadi ya wadau na washiriki, ndipo sasa na ile barua ikawa imefika kwenye ofisi yetu kwa mkurugenzi mkuu, na mkurugenzi mkuu akawa ametoa maelekezo kwamba sasa kwa sababu mlima uko mkoa wa Kilimanjaro na wakahitaji wadau ambao wako karibu na eneo lile, kwa hiyo ndipo akateua Kilimanjaro na Arusha.
Sasa tunataka kujua kwamba tunatambua kwamba hamkuwepo peke yenu TAKUKURU kwa ushirika wa ofisi ya Kilimanjaro na Arusha waliowakilishwa na wakuu wa hizo ofisi. Lakini pia tunataka kujua kwamba ni wadau gani wengine ambao waweza kushiriki katika tukio hili la kupanda mlima Kilimanjaro.
Asante mtangazaji. Kulikuwa na wadau wengi sana. Kwanza wenyewe TANAPA walipeleka wawakilishi, lakini pia Ngorongoro hifadhi ya mamlaka hifadhi Ngorongoro walipeleka wawakilishi. Kulikuwa na taasisi ya misitu Tanzania TFS walipeleka wawakilishi. Kulikuwa na taasisi ya madawa ile MSD walipeleka wawakilishi. Kulikuwa na bandari, wawakilishi kutoka taasisi ya bandari. Kulikuwa na wawakilishi kutoka taasisi binafsi. Kwa mfano kulikuwa na taasisi moja ambayo inafanya mambo ya kutangaza nembo mbalimbali au biashara mbalimbali inaitwa Branding Tanzania. Kulikuwa na waandishi wa habari, kulikuwa na watumishi wa umma kutoka taasisi, kwa kweli ni nyingi, ila hizo nilizozitaja ni kama vile zinawakilisha. Kwa hiyo tulikuwa zaidi ya wapanda mlima 200, na hiyo ni idadi kubwa sana, na hata wenyewe walikuwa wanaratibu zoezi hili walisema kwa mara ya kwanza wamepokea idadi kubwa sana ya watu. Kwa hiyo inamaanisha ule wito uliitikiwa vizuri na wadau walikuwa tayari kushiriki katika ratiba hii, na kama nilivyosema kampeni inaitwa TWENZETU Kileleni, lakini kauli mbiu kwa mwaka huu 2022, na kwa sababu hasa ilikuwa ni maadhimisho ya siku ya uhuru, ilikuwa kwamba ni tulinde uhuru na umoja kwa ajili ya maendeleo ya taifa letu. Na kwetu sisi tuliona hii kauli mbiu pia ina, kama taasisi ya kuzuia na kupambana na rushwa ni wadau kabisa wa hii kauli mbiu kwa sababu ya majukumu yetu. Majukumu yetu sisi ni kuzuia na kupambana na rushwa ambao tumekasimishwa kwa mujibu wa sheria. Sasa kama tunavyofahamu, adui wa maendeleo na umoja, rushwa inaweza ikawa mojawapo ya adui wakubwa sana au wa msingi wa maendeleo na umoja. Kwa hiyo tulishiriki kwanza tukimiliki ile kauli mbiu, tukiamini kwamba sisi kama taasisi ya kuzuia na kupambana na rushwa au kama watumishi wa taasisi ya kuzuia na kupambana na rushwa tuna ule wajibu moja, lakini mbili, tulikuwa tunaamini kabisa kwamba utendaji wa majukumu yetu ni sehemu ya kuifanya ile kauli mbiu iwe timilifu.
Sawa sawa. Safari hii ya kupanda Kilimanjaro huwa tunasikia kutoka kwa watu mbalimbali. Kwa mfano kama mimi ambao sijawahi kupanda, lakini Kutokana na vyanzo mbalimbali, huwa kila mmoja ana siku zake za kupanda. Lakini tunataka kujua kwamba timu hii ya watu 200 kutoka taasisi za umma na za binafsi mbalimbali ambao wameweza kupanda mlima Kilimanjaro, tunataka kujua kwamba safari hii ilikuwaje. Tunataka tu kujua mtazamaji aweze kupata ile taswira, hata yule ambaye hakuweza kufika, lakini utueleze kutoka kwa wewe ambao umeweza kupata hii uzoefu kwamba safari ile ilikuwaje.
Kwanza, jambo la kwanza kabisa ambalo ningetamani yeyote ambaye anasikiliza hii mahojiano haya, kila kitu kwenye maisha kinahitaji nguvu ya ziada. Kila kitu, hakuna kitu ambacho, yani katika maisha ninachoamini mimi, hakuna kitu ambacho unaweza ukasema kwamba hiki ni rahisi na hiki ni kigumu. Vyote vinatokana na ile una mtazamo gani kwamba je, naweza kukifanya. Hiyo ndio mwisho, yani mwisho wa siku mimi naamini hapo ndio inakuja. Kwa hiyo yeyote ambaye anasikiliza mahojiano mimi ningetaka kumtia moyo. Huwa tunatishana sana kuhusu mlima Kilimanjaro kwamba ukipanda utafanya hivi, utakufa, yani kuna mambo mengi sana. Hayo sisemi kwamba ni ya uongo, yanaweza yakawa ni ya ukweli, lakini ninachotaka kusema cha kwanza kabisa ni akili yako na ufahamu wako. Umeuweka akili yako na ufahamu wako katika utayari wa namna gani? Hilo ndio la kwanza na ndilo muhimu, na hilo ndilo ambalo litakuwezesha au litakupa morali ya kufikia hitimisho lile ambalo unalihitaji wewe, ambalo ni kufika uhuru. Kwa hiyo ndugu mtangazaji, kama nilivyosema, idadi ya watu ilikuwa ni 200 na tulianza siku ya tarehe 5 ya mwezi wa 12 na tulikutana katika kambi ya kampuni ya Zara ambayo iko pale Moshi. Kwa hiyo lengo la kukutana pale ilikuwa kwanza kupeana miongozo, kufahamu unatakiwa ufanye nini, mavazi gani ambayo unahitajika kuwa nayo, vitu gani muhimu ambavyo inatakiwa uvifanyie kazi kabla na wakati wa hiyo safari. Kwa hiyo tulikusanyika pale na ilikuwa ni mkusanyiko ambao kwa kweli kwangu mimi ulikuwa, yani ulitupa nafasi pia kukutana na wadau kutoka sehemu mbalimbali. Katika orodha ya wale wadau, ndugu mtangazaji, nilisahau kuwataja mabalozi. Kulikuwa na mabalozi wa Tanzania wanaowakilisha nchi yetu katika duniani, nchi mbalimbali, na idadi ya mabalozi ilikuwa ni 12. Tulikuwa na katibu mkuu wa Wizara ya Maliasili na Utalii, tulikuwa na mwenyekiti wa bodi ya TANAPA alikuwepo pale Waitara. Kwa hiyo kulikuwa na uwakilishi ambao kwa kweli ulikuwa ni mzuri na ni mkubwa na umesheheni. Kwa hiyo hilo la kwanza likatupa, kumbe hatuko peke yetu, kuna wengine wengi ambao na wenyewe wameisikia hii kauli mbiu na wametaka kufanya hii ratiba. Kwa hiyo siku ya kwanza basi, hiyo ilikuwa ni Jumapili. Jumatatu ndio tukawa sasa tunaelekea kituo cha kwanza. Sasa ndugu mtangazaji, unapopanda mlima Kilimanjaro kuna ruti nyingi, wanaita ruti, yani njia nyingi za kuingilia ule mlima. Kwa hiyo sisi ruti ambayo tulitumia au njia ambayo tulitumia ni ya Marangu. Na Jumatatu tukakusanyika pale, kulikuwa na ratiba rasmi ya kuwakabidhi bendera viongozi wanao wapanda mlima, kwa sababu wapanda mlima kama nilivyosema tulikuwa 200, lakini kulikuwa na uongozi, na uongozi ulikuwa unaongozwa kama ninavyosema kwamba wanajeshi ndio wao wanapewaga ile bendera rasmi, wanakabidhiwa. Kwa hiyo walikuwepo pale, kwa hiyo kulikuwa na ratiba ambayo ni rasmi na mkuu wa mkoa wa Kilimanjaro alikuwepo pale kwa lengo hilo. Kwa hiyo tulianza hiyo safari, na kutoka hapo sasa kituo cha, sio kituo isipokuwa ni lango la kuingilia Marangu mpaka kituo cha kwanza ambacho ni Mandara, ni mwendo wa kilomita 8 na ilituchukua masaa kama 5 mpaka kufika kituo cha kwanza ambacho ni Mandara. Tukaingia pale. Of course baada ya kuingia kunakuwa na ratiba za kawaida, mnapongezana, kunakuwa na miongozo pia mingine inatolewa kwa ajili ya siku ya kesho. Kwa hiyo kama kawaida binadamu unapata chakula, tukapumzika. Kesho yake sasa ambayo ilikuwa ni siku ya Jumanne, tukaamshwa tena asubuhi saa 2, mnapewa ratiba siku moja kabla. Kwa hiyo saa 2 tukaamka. Na labda kitu kingine ambacho kiko hapo mtangazaji, ambacho kilikuwa ni cha kuvutia ni kwamba kwa sababu tulikuwa ni wengi 200, kwa hiyo na kuna mabanda maalum ambayo yametengenezwa ya kulala. Lakini sasa kwa sababu tulikuwa wengi mabanda yale yalikuwa hayatoshi, kwa hiyo wengine ilibidi tulale kwenye mahema. Kwa hiyo ni kwenye hema na ni msituni, kwa hiyo kidogo inaleta nitalala kweli
Inaleta changamoto ukizingatia huko msituni lolote linaweza likatokea.
kabisa kabisa. Kwa hiyo lakini ilikuwa ni kitu kwa kweli wanasema umekifanya kwa mara ya kwanza, lakini kumbe naweza kukifanya. Kwa hiyo tulilala katika mahema baadhi yetu, mimi na RBC Kilimanjaro Frida.
Kwa hiyo sasa narudi tena asubuhi, siku ya Jumanne asubuhi tukaamshwa tena saa 2, tunaelekea sasa kituo kinachofuata ambacho kinaitwa Horombo. Na mwendo ni kilomita 12 za kupanda. Sasa kwa sababu unavotoka Marangu mpaka Mandara kidogo mpando sio yani sio ule steep, yani sio ule wa kasi.
Yes, haujaanza kuanza kupanda.
Ehe, lakini kutoka Mandara kwenda Horombo sasa ndio unaanza kuona sasa napanda mlima.
Na hizo ni kilomita 12 za kutembea.
12 za kutembea, kuvuka miamba, kuvuka mabonde, kuvuka hivyo. Kwa hiyo ni 12. Kwa hiyo tulitoka pale saa 2 tukaingia saa 10. Na tulivyokuwa, kitu kingine ambacho mtangazaji nitamani kukishirikisha kwa wanaosikiliza mahojiano hayo ni kwamba tukakutana na mvua. Kwa hiyo sio kwamba tu ule ni umbali, lakini pia kuna kunyeshewa na mvua.
Ehe.
Kwa hiyo tukaingia hapo Horombo saa 10 tukiwa tumenyeshewa, lakini bado ile ari bado iko pale pale kwamba mwisho wa siku mimi summit lazima nifike. Unapofika sasa Horombo ni zaidi ya mita 3800 juu ya usawa wa bahari. Kwa hiyo ukiwa pale Horombo yani ilivyofika muda wa jioni ni kwa kweli ni wanasema yani ni kitu unatamani kila mtu akione, kwa sababu yani unaona mandhari sasa ya mji wa Moshi na Arusha vizuri sana.
Akione.
Unauona Himo, unauona mji wa Moshi pale, unaona bwawa lile la Nyumba ya Mungu linaonekana kabisa, unaona mji wa Bomang'ombe, unaona mji wa Arusha, unaona Mererani ule ukuta. Kwa hiyo ni yani kwa kweli ni kitu kusimulia, unatamani uweze kueleza kila ulicho, lakini haiwezekani, ila anayetazama na yani namhamasisha na yeye akapate experience hii.
Ehe, haiwezekani.
Kwa hiyo tukalala pale asubuhi. Sasa ukishafika Horombo, kwa sababu sasa uko juu sana 3800 na wengi wetu tuko yani usawa wa bahari tuko chini sana. Kwa hiyo unavopanda kule juu sasa unaanza mwili sasa unaanza kupokea kwamba sasa niko juu sana.
Niko juu.
Viwango vya hewa ya oksijeni ni vichache, na kila unalolifanya linakuonyesha kwamba sasa hivi oksijeni ni ndogo, kwa sababu kila hatua unaofanya ukitembea unahema kwa nguvu, ukivaa viatu, yani kila activity yote unaoifanya ya kawaida kabisa unasikia.
Unaisikia.
Kwa hiyo tukawa tunaambiwa tu kwamba sasa you have, yani lazima mfanye kila kitu taratibu, usikimbie, usifanye nini, kwa sababu inakupunguzia nguvu. Kwa hiyo kwa sababu tulikuwa wapanda milima sasa mpaka hapo tunafika Horombo, kwa mujibu wa taarifa ambazo tulikuwa tunazipokea kutoka wale 200 tukawa tumebakia 110. Kwa hiyo tukawa tumejipanga mstari mrefu sana, kwa sababu hamuhitaji kwenda kwa yani hamuhitaji kwenda kama sijui nisemaje, kama kundi, mnahitaji mstari mmoja mmoja.
Kama kundi, mwende kama mstari.
Kwa hiyo tukapangwa na wale waongozaji na wabeba mizigo wako pembeni yetu, sasa wanatusaidia namna ya kuenda. Kwa hiyo tulienda namna hiyo taratibu taratibu, kuanzia hiyo saa 5:30 tuliondoka pale muda kamili, tukafika sasa kilele cha kwanza au tuite kituo cha kwanza katika kilele. Kama tulivyosema huu mlima katika, ili kufika, yani kuna vilele, kuna vituo vitatu, tuite vituo sio vilele, kwa sababu kama ulivyosema ndugu mtangazaji, kuna Shira, kuna Kibo na Mawenzi.
Shira, Kibo,
Kwa hiyo hapa sasa tuite vituo.
vituo.
Ehe, kwa hiyo kituo cha kwanza kinaitwa Gilman's Point, ambacho sasa hapo unapofika kwenye hicho kituo wanaanza kukuhesabu kwamba umefanikiwa katika safari yako au katika nani yako, azimio lako la kufika Uhuru kileleni.
Kupanda mlima, azimio la kileleni.
Yes. Kwa hiyo tuliingia hapo kama saa 1 kasorobo. Kwa hiyo kuanzia ile saa 5, you can imagine saa 6 za usiku, saa 7 usiku wa giza nene, kuko kumetulia giza, mna zile taa zinawaongoza.
Saa 5.
Kwa hiyo tukaingia pale kama saa 1 kasorobo. Kwa hiyo unamshukuru Mungu kwa sababu kwa kweli yani huwezi kusimulia kila kitu, lakini jua tu kwamba sasa kutoka Kibo kwenda hapo Gilman's Point ni yani ni sasa ni mteremko mkali au kupanda kwa mlima kwa ukali kabisa, yani ni ile sehemu nyingine unafanya kushika kwa mikono ili uweze.
Kushika kwa mikono.
Kwa hiyo tuliingia, tunamshukuru sana Mungu, tukaingia hapo. Basi baada ya kufika hapo Gilman's, unaenda kituo kinachofuata ambacho kinaitwa Stella Point. Unatembea sasa kama hiyo saa 1 kasoro, tukaenda Stella Point. Kutoka hicho kituo cha Stella tukaenda kituo sasa cha mwisho ambacho ni Uhuru, na hapo tuliingia saa 2 na dakika 41 ya asubuhi. Kwa hiyo unaweza ukapata picha kutoka Gilman's ni mwendo wa kilomita 2 tu, kama nitakuwa sijakosea, kilomita 2 tu, lakini imetuchukua muda wote huo wa masaa karibu mawili. Na sababu iko wazi kabisa kwamba unapofika sasa Gilman's au unapofika sasa eneo la kileleni, Unaanza kujua kabisa kwamba sasa oksijeni imekwisha, yani iliyobaki ni ya kukuwezesha wewe kuchukua hatua ndogo ndogo. Kwa hiyo tukaingia hapo saa 2:41. Kwa hiyo ilikuwa ni furaha kubwa kwa sababu sasa unajua lile jukumu ambalo nilikuwa nimekabidhiwa finally nimelitimiza, na unakuwa na moyo wa shukurani sana.
Mtazamaji wa TAKUKURU TV, awali tulikuwa na Bi Zawadi Ngailo ambaye ni kaimu mkuu wa TAKUKURU mkoa wa Arusha, na katika maelezo yake natumai uliweza kusikia akitaja jina la mshiriki mwingine kutoka ofisi ya TAKUKURU ambaye walikuwa naye, na huyu si mwingine bali ni Bi Frida Wikesi ambaye ni mkuu wa TAKUKURU mkoa wa Kilimanjaro. Karibu sana mkuu.
Asante sana.
Mkuu, mmepanda hadi kileleni katika mlima Kilimanjaro. Mlipanda na bodaboda ama vipi? Maana siku 6. Mkuu, siku 6 ni chache sana kwa mlima wenye mita 5895 juu ya usawa wa bahari.
Asante.
Hebu utueleze, naomba utueleze, mimi hapa nikiwa pia ni mdau mzuri sana lakini sijapanda mlima Kilimanjaro. Natamani na natumaini nitaupanda. Utueleze, tuna mimi nakutazama hapa lakini pia na wanaokutazama katika kipindi chetu hichi cha Farashani. Ile safari ilikuwa ina ugumu gani na ni kitu gani ambacho kiliweza kuwatia moyo hadi mkafika katika kilele cha mlima Kilimanjaro?
Asante. Kwanza nataka nikuambie kwamba hatukupanda mlima kwa bodaboda.
Sawa.
Tulipanda kwa miguu yetu miwili. Safari ya kupanda mlima Kilimanjaro kama ulivyosema ni ya siku kadhaa, siku kama 6 au 7. Kupanda siku 4 au 5, kushuka siku 2 au 3. Inategemea na nguvu ya mtu, lakini pia inategemea na huwezi kufanya safari hiyo kwa muda mfupi zaidi kwa sababu hali ya hewa na uwepo wa hewa safi ya oxygen unatofautiana kutoka chini usawa wa bahari kuendelea juu.
Natambua kwamba kadri unavyozidi kupanda oxygen inazidi kushuka.
Oxygen inapungua.
Sawa sawa.
Yes. Kwa hiyo ugumu wa safari ulikuwepo, na ugumu labda wa kwanza, ugumu wa kwanza ambao mimi nilikutana nao ilikuwa ni nilipewa taarifa kwa ghafla kwamba natakiwa kupanda hiyo mlima Kilimanjaro.
Mlima Kilimanjaro.
Ni kweli nimekuwa nikitamani kupanda mlima Kilimanjaro kwa muda mrefu, lakini nilikuwa naamini kwamba hiyo safari inahitaji maandalizi kutokana na habari na stories ambazo nilikuwa nazisikia kutoka kwa watu wengine. Kwa hiyo hiyo ilikuwa ni challenge yangu ya kwanza kwamba naweza kupanda ndani ya hizi siku 4. Yaani ndani ya siku 4 nilikuwa natakiwa nianze safari. Kwa hiyo nikasema hivi nitaweza. Kwa hiyo nikaanza maandalizi ya kwenda mimi pamoja na mwenzangu ya kujiandaa kwa ajili ya kupanda huo mlima. Lakini ugumu mwingine kama nilivyosema ni safari ndefu ya kama kilomita 40 hivi. Inawezekana ni zaidi ya kilomita 40, na ni safari ya kutembea kwa miguu. Katika maisha yangu sijawahi kutembea umbali mrefu namna hii. Lakini nimekuwa nikifanya mazoezi ya kutembea umbali mfupi mfupi, lakini umbali wa kilomita zaidi ya 40 ulinitisha kidogo.
Na katika mazungumzo ya awali na Bi Zawadi ameweza kutuambia kwamba katika hiyo idadi ya watu 200 na kulikuwa kuna wadau mbalimbali kutoka taasisi binafsi lakini pamoja na serikali. Ni ujumbe gani wa mapambano dhidi ya rushwa ambao wadau hawa walikuwa nao, tukizingatia kwamba kulikuwa kuna uwakilishi kutoka ofisi ya TAKUKURU?
Kwa kuanzia na mkuu wetu wa msafara ambaye alikuwa ni Brigadier Jenerali Salum Mnumbe, ambaye ndo alikuwa amekabidhiwa ile bendera ya taifa kwenda kuipeleka kule, yeye mwenyewe kwa mikono yake alishika bendera yetu na kutangaza kwamba kuanzia tarehe 9 Disemba mtu yeyote akila rushwa atakamatwa. Ni marufuku mtu yeyote kuomba wala kupokea rushwa au kufanya mambo mengine ambayo yatahujumu mali zetu. Na alisema kwamba Tanzania ina rasilimali nyingi, nyingi za thamani nzuri Ambazo hatukuzigharamia kuzipata, tumezipata kutoka kwa Mwenyezi Mungu. Lakini tusipopambana na rushwa ni kwamba hizi rasilimali zinaenda kuwanufaisha watu wachache badala ya kuwanufaisha Watanzania wote. Kwa hiyo alisema kwamba baada ya bendera yetu kufika kule juu, yeye na watu wengine waliokuwa katika ule msafara, tusingependa kuona watu wengine wakiendelea kuomba na kupokea rushwa au kufanya mambo yoyote ambayo yanahujumu uchumi wa rasilimali zetu.
Sawa sawa, asante sana.
Lakini pia tulikuwa na mabalozi hao, mabalozi tulikuwa nao kama 12 ambao na wenyewe pia waliweza kushika bendera yetu na kupeleka ujumbe huo kwamba rushwa ni adui wa haki na rushwa ndo adui wa maendeleo yetu. Kwamba mataifa mengine yameweza kwenda mbele kwa sababu wamepambana vizuri na rushwa, na hasa ukizingatia kuna nchi nyingine hazina vivutio vyovyote, hazina rasilimali, yaani kama unaweza ukakuta kuna nchi haina mlima, haina ziwa, haina mto, haina mbuga za wanyama, haina madini, lakini imetuzidi kwa uchumi. Kwa nini? Kwa sababu wenyewe wamehakikisha kwamba chochote kidogo kinachopatikana kinanufaisha nchi nzima.
Sawa sawa, asante sana. Na kama tunavyojua kwa maelezo ambayo mmeweza kutupatia wote wawili, mapambano dhidi ya rushwa, ujumbe ule umeweza kufika katika kilele cha mlima mrefu barani Afrika ambao ni mlima Kilimanjaro. Sasa unatoa wito gani kwa Watanzania lakini Waafrika kwa ujumla kuhusiana na ushiriki wao katika mapambano dhidi ya rushwa?
Wito wangu ni huo kwamba kama tulivyoenda na ule wito wetu ambao ulikuwa unasema kuzuia rushwa ni jukumu lako na langu, tutimize wajibu wetu, kwamba mapambano dhidi ya rushwa hayawezi kufanikiwa ikiwa yataachwa kwa kakundi au kikundi tu fulani cha watu. Kama taasisi yetu ya kupambana na kuzuia na rushwa, tukiachiwa sisi peke yetu hatuwezi kufanikisha kama vile tukishirikiana na watu wengine wote, na kila mtu akaona kwamba kupambana kuzuia rushwa ni jukumu langu, kila mtu akaona kwamba kuzuia rushwa ni jukumu langu. Akiona vitendo vya rushwa aweze kuzuia, aweze kukemea, aweze kukataa kupokea rushwa na asitoe rushwa. Na kwa maana hiyo, kama kila mtu atauchukua huo ujumbe moyoni mwake na kuutimiza kwa vitendo, tuna uhakika nchi yetu, kama ambavyo imewahi kusemwa na baadhi ya viongozi kwamba nchi yetu ni tajiri, nchi yetu ina rasilimali nyingi. Ikiwa kama rasilimali hizo zitatumika kwa ajili ya maendeleo ya nchi yetu, na uhakika tutafika kule ambako nchi nyingine zimefika.
Ndio.
PCCB mnachukua nafasi gani hapa kuhakikisha rasilimali hii inakuwa kwa manufaa ya umma wa Tanzania na sio mmoja mmoja?
Mwandishi, hebu angalia kwanza mandhari hii, hebu angalia jinsi ilivyo. Yaani huu ni urithi, ni urithi kwanza katika Afrika tumebarikiwa mno. Sasa huu urithi tunaouona usipotunzwa, yaani kusipokuwa na usimamizi mzuri au kukiwa na namna moja au nyingine ya kutosimamia vizuri rasilimali tuliyorithishwa, inamaanisha haiwezi kukaa muda mrefu.
Ujanja ujanja.
Yaani utabakia mlima, hatutaona barafu. Kwa mfano, tunazungumzia swala la mazingira, tunazungumzia swala la sisi wenyewe. Kwa mfano, tuliokuja huku tunaambiwa tusichafue mazingira. Hayo yote ni katika kuelekea kutimiza huo wajibu ambao tunaambiwa tuutimize. Kwa hiyo tusipofanya wajibu wetu, basi urithi kama huu inamaanisha hautakuwa wa muda mrefu, utakuwa muda mfupi tu, alafu wajukuu zetu hata kuja kukuta hiki kitu.
Congratulations kwa kufika Uhuru Peak. Kila la heri.
Asante, nashukuru sana.
Mimi naomba nitelemke, nimechoka.
Asante. Asante, nashukuru.
Mtazamaji wa TAKUKURU TV, tayari ujumbe kuhusu mapambano dhidi ya rushwa upo katika kilele cha mlima Kilimanjaro. Ni matumaini yetu kuwa ujumbe huu umekufikia vema kupitia kipindi hiki na kukuhamasisha ushiriki mapambano dhidi ya rushwa. Hadi wakati mwingine, tunakuaga kwa kukukumbusha kuwa jukumu la kuzuia rushwa ni lako na langu, tutimize wajibu wetu.